Mheshimiwa Seif Hamisi Gulamali.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi usiku ya leo kuchangia kwenye wizara hii. Mheshimiwa Spika, kwanza nipende kutumia fursa hii kuwapongeza Mheshimiwa Waziri na timu yake kwa kazi ambazo wanazozifanya. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, michezo duniani ndio inayotumika kutangaza nchi na utalii. Leo ukizungumza Brazil, ukisema Brazil unajua kuna ile timu ya taifa ya Brazil. Lakini Brazil imetangazwa kupitia michezo. Mheshimiwa, ukizungumza Ujerumani, hata mtoto mdogo wanawajua wachezaji wa zile timu. Ukizungumza Afrika, unaweza ukajua Egypt, Misri, ukaijua Nigeria, ukaijua Ghana kwa performance nzuri. Michezo natangaza nchi, hata kuongeza utalii na kipato cha nchi. Michezo, Mheshimiwa Spika, kwenye michezo hatujawekeza vya kutosha. Hatujawekeza kwa manufaa ya taifa hili. Tukitaka tufanikiwe kwenye michezo na tukitaka tufanikiwe kwenye kupata kipato kupitia michezo, uwekezaji kwenye michezo unatakiwa uwekezwe kwa namna moja ama nyingine. Moja, Mheshimiwa Spika, tuondoe au tupunguze kodi kwenye vifaa vya michezo. Tukipunguza kodi kwenye vifaa vya michezo itasaidia wananchi wengi kuweza hata kununua mpira. Mpira mmoja, Mheshimiwa Spika, mpira mmoja ubora, yule mpira mmoja ambao ni bora 60,000. Vijana wa vijijini kwetu wanatumia masandarusi. Wanawezaje kukuza na kukilinda kipaji chake kama vifaa havipatikani? Na kuvipata ni kwenye watu wenye uwezo. Lazima tupunguze kodi kwenye vifaa vya michezo. Mheshimiwa Spika, tunayo ile Sports Center pale Dar es Salaam ya Jakaya Kikwete. Ni moja Tanzania nzima. Halafu unataka michezo ikue. Sports center zile zinatakiwa ziwepo kila mkoa katika nchi hii na ikiwezekana kila wilaya. Utakuza sekta ya michezo, utaibua vipaji. Mheshimiwa Spika, vinginevyo tutakuwa tunazunguka na kudanganyana. Ni lazima tuondoe kodi, tuwarahisishie, sababu sekta ya michezo haiwekezwi na serikali, itawekezwa na watu binafsi ambao wataweka hizi sports center, wataweka academy, wataweza kuweza kununua vifaa vya michezo, jezi, mipira na vitendea kazi pale. Turahisishe kuondoa kodi, tuwarahisishie wawekezaji wa sekta binafsi wawekeze kuwa na academy nyingi, tutazalisha wa vijana wengi, sio kwenye mpira wa miguu tu mheshimiwa, hata michezo mingine. Ukipunguza kodi itaturahisishia kusonga mbele, otherwise tutakuwa tunapiga mark time. Mheshimiwa, mimi binafsi niwapongeze wasanii, wanafanya vizuri. Nimpongeze Diamond, nimpongeze Alikiba, nimpongeze Harmonize, Rava Rava na wengineo. Hawa vijana mheshimiwa, tunatakiwa hata tuwape nishani katika taifa. Hawa vijana mheshimiwa, kupitia mziki wamekuwa maarufu Afrika, kupitia mziki wameitangaza Tanzania. Leo Kiswahili kinaweza kuimbwa Afrika, Kiswahili. Hawa wanafanya kazi nzuri na kubwa. Lazima tuangalie vijana hawa wanavyofanya vizuri kwenye sekta hii ya sanaa ya kuimba. Sasa huku wamefanya vizuri, je, wamewezeshwa?
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Ndio maana tunasema wasanii mpaka wamefika hapo wamefanya vizuri sana, hasa kwa sababu ya vipaji vyao. Wanatutangaza Mheshimiwa Spika, leo ukienda nchi zingine Tanzania utasikia Diamond, Alikiba, Harmonize, wanatangaza hawa vijana. Na kutangazwa ni unatangaza nchi, hata watalii kuja, tunapata kipato. Lazima tuangalie tunawekezaje kwenye sekta ya michezo kuhakikisha kwamba tunatangaza taifa hili. Leo Mheshimiwa Spika, nikikwambia katika Afrika ziko dabi 5 bora Afrika, dabi 5 maarufu Afrika. Ya kwanza ni Cairo Derby, Zamalek na El Ahly ya kwanza. Ya pili Casablanca Derby, Raja Casablanca na Wydad Casablanca. Ya tatu ni Tunis Derby, Club Africans na Saint Tunis. Ya nne ni Soweto Derby kati ya Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Ya tano ni Kariakoo Derby. Afrika dabi 5, Kariakoo Derby ipo Simba na Yanga. Mheshimiwa Spika, watu wanatoka Kenya, watu wanatoka Uganda, watu wanatoka Kongo, Zambia, watu wanatoka mpaka Ulaya kuja kuangalia dabi ya Simba na Yanga.
Mheshimiwa Spika, tusizichezee hizi timu, tuziimarishe, tuziboreshe, zinatangaza nchi zetu. Kitendo kilichotokea juzi hatukifurahii sana, kwa sababu mechi ilikuwa inatambulika inachezwa saa 11. Mheshimiwa, timu moja ikaingia mitini. Sasa hii na yenyewe ni tatizo. Mtu anatoka Kenya anajua mechi saa 11, unabadilisha na kuwa saa 2 usiku.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, unaweza ukaona jinsi gani ambavyo tusipoteze ladha ya michezo hii. Kama tunaweza kuwatoa watu nchi za watu kuja hapa, wewe unaahirisha kienyeji yenyeji, sio kitu rahisi. Mechi ile ni mechi kubwa.